عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kunyanyua sauti kwa dhikr baada ya watu kumaliza swala ya faradhi, hili jambo lilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Abbas, kuntu a'lamu idha insarafu bidhalika idha sami'tuhu, nilikuwa najua kuwa masahaba washamaliza kuswali kwa kusikia nini sauti zao wakizinyanyua kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi lafdhin ma kunna na'rifu inqidaa salati rasulillahi sallama illa bitakbir, tulikuwa hatujui kuishia kwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa takbir. Na hapa ndio huku kwetu watu wakaenda yombo, wasema hivyo wakanoa. Mtu akisoma hapa illa bitakbir, basi akimaliza swala Allahu akbar. Hii haimaanishi hivyo. Na hili jambo nishaliona sana kwa watu ambao wajinasibisha na sunna, kuwa swala ya Mtume sallam ilikuwa haijulikani imeisha isipokuwa kwa takbir. Maana yake hii bil adhkar, zile adhkar, si takbir peke yake, Allahu akbar la. Wala hakuna mwana wa chuoni yoyote aliyesema hivyo. Hakuna mwana wa chuoni hata mmoja alielewa maana yake bitakbir, maana yake kutoa salamu badala ya kusema astaghfirullah sema Allahu akbar. Na hili mmeliona sana hata sehemu za Tanzania, Tanga, kwenye misikiti ya wale Ansar, utasikia baada ya swala kuanzia imamu na maamuma Allahu akbar. Kuna mzee mmoja nakumbuka hapa Masjid Quba, siku moja tumemaliza kuswali, akatoa takbira moja ya nguvu mpaka msikiti watu wakashtuka, Allahu akbar. Sasa yule imamu alikuwa ni Misri, akasimama yule imamu, ilikuwa vituko siku hiyo, ish haza ish haza, amfuate yule bwana, yule bwana amwangalia sombe, Allahu akbar. Kile yule mzee ish haza, amwambia Allahu akbar kwa sauti. Hii ni ufahamu mbaya wa hii hadithi, ni mfahamu mbaya wa hii hadithi. Hii hadithi haifahamiki hivyo, mtu akawa atafanya kusudi, la. Maana yake ni zile adhkar zilizopokelewa ndio takbir na kusudi, sababu takbir ni katika dhimni ya zile adhkar, sababu katika tasbih husema subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, taghriban ikaitwa nini? Takbir. Lakini haimaanishi kuwa ni kuwa mtu akimaliza kuswali aseme Allahu akbar, la. Wallahu almusta'an. Na ndio fatwa ya Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, akazungumza akasema.